Godi Yanga, Godi Yanga, mambo ni aje kaka?
Safi vipi?
Uko fresh?
Ngoja kwanza shemeji yako yuko online.
Ah,
Twende uwanjani bana.
unaongea na wife?
Haya, ukifika utaniambia.
Eh? Ah, shemeji yangu, shemeji nayemjua mimi au?
Mama mtu wa nyumbani kwa naongea naye.
Ah, ndo mbona kwanza unambembeleza aje uwanjani, eh?
Mbona vipi bwana? Mbona kama yaani siwaelewi?
Eh, huku wewe umekuja kufanyeje huku? Na game ni Chamazi alafu wewe huko mitaa ya Kijichi hapa.
Niko mitaa Kijichi bwana, naenda kuweka sawa ndevu na nywele, unaona bwana, sijanyoa na muda mrefu kidogo, alafu tuko kwenye anniversary ya Yanga, hii ni birthday kubwa. Kwa hiyo mimi huwa nanyoa kwa mwanangu mmoja anaitwa Dar City. Yuko hapa hapa maeneo ya Kijichi. Yaani kutoka hapa sio mbali. Kwa hapa nilikuwa naita boda boda aje anifuate, anipeleke zangu saluni.
Yaani Godi, ngoja twende taratibu. Wewe umetoka Mbezi kibanda cha mkaa. Umevuka Kimara, umevuka Ubungo, Buguruni mpaka hapa Mission, safari ya kuelekea Kijichi kaka.
Yaani mimi kama Fungo ndugu yangu. Fungo unavyomuona anaweza akawa anakula India lakini kunya anakunya Chalinze. Yaani anaweza akawa anakula India, anakula Kongo, lakini kama choo chake cha kunya kipo Chalinze na anakunya Chalinze. Fungo unavyomuona Fungo ndo kama mimi. Yaani mimi hata niwe nchi gani, mimi kunyoa na nyoa Dar City. Na hapa ninapokuambia nimetoka zangu Mbezi, nilikuwa nimetoka Tanga. Sijanyoa kokote, nimeacha saluni. Saluni yangu iko wapi? Kijichi, Dar City. Na hapa nilikuwa namsubiria boda boda. Ngoja nimpigie simu.
Pigie boda, pigie boda.
Japo boda boda yangu naye Kolo yule. Kolo Bwanji na boda boda mmoja dunduka huko.
Sema wewe unawakubali sana watu wa Simba.
Ah, hamna, hawa si watani zangu hawa. Ah, makolo Bwanji hawa watani zangu.
Unawakubali sana.
Sasa watani hawa lazima kuna muda wapekaeka kama ili Kolo hili. Na nilipigia simu sasa hivi. Wewe utaliona dunduka moja hivi.
By the way, wenyewe wanafurahia kile ambacho wamekipata Tabora na wanajivunia kile jambo.
Ah, wana timu bwana wale, weka mkumbe kamkumbe wanafurahia nini? Oya familia. John fuata nishafika hapa mission.
Kwa huyu ni boda ambaye huwa anakuchukua kutoka hapa kupeleka Dar City.
Yaani huyu kawaida yake ananichukua hapa, ananipeleka Dar City.
Shughuli yake ni hiyo tu.
Hiyo tu na nidunduka na namlipa hapa tu nige.
Hapa tu Dar City.
Si unaona? Kashafika. Kolo Kolo Bwanji kabisa, lakini ndio hivyo. Ndio dereva wangu sasa nitafanyaje?
Bana, mambo vipi? Kwa fresh.
Shwari, mambo vipi? Bomba kabisa.
Mishi zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Huyu jamaa unawezaje kumbeba huyu mshikaji?
Mpira sio uadui kaka.
Ah, mpira sio wadui.
Mpira sio uadui.
Hapo kipindi nazungumza naye ananiambia kwamba Simba hawana timu. Wewe unakubaliana na naloongea yeye?
Simba sasa wale nini askari magereza wale?
Kwamba Simba hawana timu.
Wale askari magereza.
Atuambie sasa yeye wale askari magereza.
Ah, wakamkumbe kamkumbe hawa bwana. Si ndio maana unaona kanipakia leo ili nimkalie nyuma.
Kwa hiyo sasa Godi, interview tunafanyia hapa au tuna hapa hapa jambo?
Ah, hapa hatuwezi kufanya interview. Wewe jua hili. Twendeni Dar City.
Sio kama tumalizia hapa hapa jambo.
Ah, hapana. Chukua bodaboda hapo, ambie bodaboda akupakie yote. Twende Dar City. Niwapeleke Dar City mjiulize kwa nini mimi natoka zangu Kimara Mbezi.
Hewa iko vizuri?
Nakwambiaje?
Kiyoyozi kipo?
Kwa nini Godi Yanga anatoka Mbezi, kibanda cha mkaa, ananyoa Dar City? Kwa nini anaacha kunyoa hata huko mikoani wapi? Kwa nini anaenda Dar City?
Bana wewe tusiandikie mate wakati wino.
Hata wakati wino upo.
Tunachukua boda hapa.
Chukua chuma.
Nachukua boda. Nikikuta hakuna kiyoyozi, nikikuta mazingira siwezi nikakaa sehemu ambayo haina hadhi kaka.
Kaka, hii brandi kaka. Yaani Godi Yanga kweli mimi nikanyoe kamkumbe kama nanyoa na kiwembe na kitana hivi. Wewe twende uone shughuli zote na siko peke yangu.
Au nyewe kwenye zile saluni za Kimara Korogwe tuko
Niko na ndo nakwambiaje, niko na familia yangu, wanangu sana. Kina Pacome Zouzoua.
hivi yule
Yule ile bleach yote unaona Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua.
anaipakia huku
Twende na Pacome yuko pale. Hiyo nakupa mimi Pacome wako pale.
wawili wanatiwa
Bleach kwa ajili ya anniversary Mbeya.
89 miaka.
89 miaka ya Yanga Afrika. Watu wanajiandaa pale sana.
Ngoja tuite boda sisi tuachukua boda, tusubirieni hapa.
Chukua boda. Oya boda.
Boda boda. Tusiandikie mate wakati wino upo.
Leta chuma hiyo.
Tusiandikie mate wakati wino upo. Tunachukua boda.
Chukua chuma hiyo.
Shingapi pale?
Fata upepo.
Au
Buku tu.
kumbe nauli ni buku. Boda.
Yani buku tu kutoka hapa pale boda buku tu. Pakia huyo.
Anapajua, unapajua Dar City Baba Shop.
Tulete Dar City baba shop pale.
Unapafahamu? Wapi Kijichi?
Kijiji CCM pale pale tia kwenye boda boda.
Napajua. Unapafahamu? Napajua. Haya poa.
Umeona boda boda yote ukimuuliza hapa.
Dar City anapajua.
Sasa
Nimekubali kaka. Halina ubishi hilo. Halina ubishi. Alia chuma tuondoke. Asa Godi iwe taratibu ili tufike vizuri basi. Wewe ndio unatuongoza. Wewe ndio unatuongoza.
yani buku tu hapo mission. Sasa kazi yako wewe ni kuitafuta mission tu. Na ukirequest Bolt yani Dakika yani ni haraka sana. Tena unaandika hivyo hivyo Dar City Kijichi.
Uliza sasa.
So wewe Mama Samia si unajua shughuli zake, hana kazi mbovu.
Amenyoka.
Mama amenyoka.
Awamu ya sita inapiga kazi bwana.
Yaani wewe huwezi amini Kijichi lami mpaka Dar City pale, lami iko nje.
Bwana we.
Sio mkurubwanji.
Hapa tunaenda Dar City na tunafanya utalii wa ndani.
Baba Unaona lami? Wewe ulitegemea lami kama utakutana nayo huko.
Bwana nyoka sana mzee.
Na pamoja na yote lakini kolo dereva.
Hii ni mitaa Mikumi, nimeona kibao pale Mikumi.
Mikumi.
Kumi,
Na pale kuna tawi la Yanga kubwa sana pale.
Okay.
Mimi nilipajua kwa sababu ya tawi la Yanga.
Kuna shughuli mlikuja kuifanya huko.
Tulikuja kupiga shughuli hapo ndo nikamkuta kinyozi wangu kahamia huku bwana wewe, nikamwambia kwa sababu wewe mwanangu ulikuwa unaninyoa tangu utotoni na utaninyoa mpaka uzeeni.
Bana.
Kichwa hiki yani mimi nikikaa nalala tu.
Kuna fundi ni mmoja tu na anapatikana Dar City.
Babu, yani wewe kazi yako unamwambiaje? Oya mwanangu, kama ni yani unamwekea picha ya Ronaldo, ninyoe kama Ronaldo. Yeye mimi nakwambia unafikiri masiala?
Yaani wewe weka picha tu.
Weka picha tumwambie kama ulivyo.
Unatoka kama ulivyo. Bwana.
Sasa
Hawa jamaa wanaongea sana.
Dar City wana balaa.
Kuna
Hapo uzuri upo na mtu.
Shida ya Yanga wanaongea sana.
Mtu wa Simba unaongea
mimi huyu hawa wanaambia. Wewe unamjua mchezaji wao yule Saido Ntibazonkiza? Wewe unafikiri
Yule bosi kwanza, yule bosi.
Antibiotic
alikuwa anaenda saluni zake kamkumbe alikuwa anampaka zile nini super black. Mpaka nikamwambia mwanangu Saido, sasa wewe wanakuharibu.
Kwa sababu ya kunyoa kipara ilikuwa ni
Twende Dar City, kama kichwa chako hakifai kuwekwa nini super black, kule utasetiwa mipango. Kakataa, sasa hivi ananyoa vipara. Lakini angekuja Dar City angekuwa anaweka black yake vizuri.
Kumbe chanzo cha kunyoa kipara ni yeye kuja Dar City.
Umeona hapa? Hapa sasa hapa. Hapa ndo stendi kuu.
Oh.
Sasa stendi angalia Dar City hapa. Lami mpaka mlangoni.
Bwana.
Wewe unaweza kuchukulia haya, angalia.
Wewe godi.
Angalia sasa. Haya angalia tunapoingia.
Hapa ndo Dar City.
Angalia. Sema mwenyewe angalia dude hilo. Nimetoka huko nimeacha zote nimekuja hapa, unafikiri mimi
Kwa hiyo ngoja. Wakina Pacome uliozungumzia ndani.
wako ndani.
Wanafanya mambo.
Pacome mwenyewe yule Pacome Zouzoua.
Yuko ndani.
Huyo Pacome Zouzoua mwenyewe ni yule kiungo wa Yanga Afrika pale anayesebenza. Ile bleach yake anatoka. Sasa waje hapa.
Kwa siku ya Pacome Day unawashauri watu waje Dar City.
Na wenyewe waasisi wa Pacome Day wamo ndani humo. Waasisi wa Pacome Day.
Sasa mwasisi si ndo Pacome mwenyewe au?
Achana na Pacome Zouzoua yani. Kuna Pacome Zouzoua mashabiki mafans wale waasisi wawili wale.
Walikuwepo kabla? Oh, waasisi. Kuna mdada yule kama sikosei.
Wako wawili wote ni wadada wawili wale. Wale waasisi wa wale Yanga Afrika wale lialia.
Sema wale wadada wenyewe mashallah. Au ndo mtu jina?
Twende ndani.